Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu tumekubaliana ya kwamba huu ni mwili wa Yesu Kristo, tunaiweka wakifu. Tunapokula, Yesu ukatipitishe, Yesu ukajidhirishe. Kuna vitu fulani ambavyo vimekaa ndani ya miili yetu, lazima vitoke kwa jina la Yesu, lazima vitoke. Hii tumeibadilisha kuwa mwili wa Kristo na iweka wakifu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ehe.
Kaumega, akawapa wanafunzi akasema, "Toeni mule, huu ndiyo mwili wangu."
Endelea 27.
Akakitoa kikombe akashukuru,
Endelea.
akasema, "Nyweni nyote katika hii, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi."
Amen. Ya kwamba napokula hii sasa, hata kama dhambi imejificha ndani mwako, mimi nakutangazia kwamba leo inakuacha. Hata kama kuna laana, hata kama kuna laana ilijificha, tumeikonga na haiendi, leo inaenda. Nabadilisha hii kuwa damu kamili ya Yesu Kristo, sawa sawa na Waebrania 9:12. Damu ya Yesu ni ya dhamana kuliko ya mbuzi, kuliko ya kuku, kuliko ya binadamu. Katika kitabu cha Ufunuo Yohana 12:11, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Hii ni damu ya Yesu Kristo. Waebrania 12:24, kwamba damu ya Yesu inanena mema ndani mwetu, tunapokunywa inaanza kunena mema. Yoeli 3:21, damu ya Yesu inatakaza damu yetu. Nachukua vyombo hivi na vileta mbele ya Mungu Baba, na vileta mbele ya Mungu Mwana, na vileta mbele ya Mungu Roho, kwamba hii ni mwili na hii ni damu, hii ni mwili na hii ni damu, hii ni mwili. Tunapokunywa laana siweze kuondoka. Sema, e Mungu Baba, ninaamini, ninakubaliana na Yesu kutoka ndani ya moyo wangu. Zaburi 103 mstari wa 3, nisamee maovu yangu yote na uniponye na unikomboe na kaburi. Mathayo 6:14. Kama kuna mtu ambaye amenikosea, ninamsamehe mapema kabla sijakula meza ya Bwana. Mimi nimemsamea, nimemtoa ndani ya moyo, na ninaomba ya kwamba Yesu msamehe, na yeyote niliwahi mkosea, kwa sababu naenda kula meza ya Bwana, naomba msamaha mbele ya Mungu, nisamehewe kuanzia siku ya leo. Sasa nachukua uwezo na mamlaka. Mathayo 15:15. Kila pando lililopandwa ndani mwangu sawa sawa na Mathayo 13:24, adui ulingoja wakati nimelala, ukaja ukapanda vitu ndani mwangu. Sasa nang'oa, sasa nang'oa, sasa nang'oa, sasa nang'oa yale majini yalitoka mbinguni na hayataki kurudi mbinguni, hayataki kwenda kuzimu, maana mbinguni yalizuiliwa, yamekaa ndani mwangu, yamejificha kwenye usasi, kwenye mfuko wa mkojo, kwenye fiko, kwenye tumbo, kwenye mgongo, kwenye mbavu, kwenye moyo, kwenye mapafu. Ninamwamuru, ewe jini, ondoka ndani ya mwili wangu katika jina la Yesu. Mara ya kwanza ondoka katika jina la Yesu. Mara ya pili ondoka katika jina la Yesu. Mara ya tatu ondoka katika jina la Yesu. Mara ya nne ondoka katika jina la Yesu. Mara ya tano ondoka katika jina la Yesu. Mara ya sita ondoka kwa jina la Yesu. Mara ya sita ondoka. Wewe jini, wewe jini, wewe jini ambao umejificha ndani ya mwili, ondoka kwa jina la Yesu.
Mara ya kwanza ondoka, mara ya pili ondoka, mara ya tatu ondoka kwa jina Yesu, mara ya nne ondoka, mara ya tano ondoka, mara ya sita ondoka, mara ya saba ondoka kwa jina Yesu. Wewe roho ya mchawi, roho ya mchawi, roho ya mchawi, nisikize, hauna uwezo hapa. Roho ya mchawi, nisikize, roho ya uchawi, ondoka ndani ya huyo mama, ondoka ndani ya ndugu, ondoka mara ya kwanza kwa jina la Yesu, ondoka mara ya pili kwa jina la Yesu, ondoka mara ya tatu kwa jina la Yesu, ondoka mara ya nne kwa jina la Yesu, ondoka mara ya tano kwa jina la Yesu, ondoka mara ya sita kwa jina la Yesu, ondoka mara ya saba. Wewe laana, wewe laana, wewe laana, ondoka. Majini, umekuja kuangalia ibada. Majini, umetuma kuja kufanya upelelezi. Majini, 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 Yeremia 25:15. Majini, na wanywesha damu Yesu. Mara ya kwanza na wanywesha damu Yesu, mara ya pili na wanywesha damu Yesu, mara ya tatu na wanywesha damu Yesu, mara ya nne na wanywesha damu Yesu, mara ya sita damu, mara ya tano na wanywesha damu, mara ya sita na wanywesha damu, mara ya saba na wanywesha. Haya, majini toka! Mara ya kwanza toka, mara ya pili toka, mara ya tatu toka, mara ya nne toka, mara ya tano toka, mara ya sita toka, mara ya saba toka kwa jina la Yesu. Natangaza moto, moto mara ya kwanza, moto mara ya pili, moto mara ya tatu. Natangaza moto, moto, moto! Mungu ni moto. Mara ya kwanza moto, mara ya pili moto, mara ya tatu moto, mara ya nne moto, mara ya tano moto, mara ya sita moto, mara ya saba moto, kwa jina la Yesu. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Pepo toka ndani ya watu, toka ndani ya tumbo, toka ndani ya mfuko, mfuko wa mkojo, toka ndani ya usasi, toka ndani ya usasi, toka ndani ya kichwa, toka ndani ya mapeka, toka ndani ya kichwa, toka ndani ya mkono, toka, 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 toka. Haya, nakuamuru laana, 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 nakuambia toka mara ya kwanza kwa jina Yesu, toka mara ya pili kwa jina Yesu, toka mara ya tatu kwa jina Yesu, toka mara ya nne kwa jina Yesu, toka mara ya tano kwa jina Yesu, toka mara ya sita kwa jina Yesu, toka mara ya saba.
Toka, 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 toka.
Enda. Yes. Roho ya mauti, roho ya mauti, toka mara ya kwanza, toka mara ya pili kwa Yesu, toka mara ya tatu, toka mara ya nne, toka mara ya tano, toka mara ya sita, roho ya mauti, toka mara ya saba katika jina la Yesu. Mapepo, mapepo ya ukoo, mapepo ya ukoo, bisere bya chihoro, mapepo ya ukoo, mapepo ya ukoo, sikia, mapepo ya ukoo, mapepo ya ukoo, sikiza, sikiza kwa jina la Yesu. Hayo, ondoka mara ya kwanza kwa jina la Yesu, ondoka mara ya pili kwa jina la Yesu, ondoka mara ya tatu kwa jina la Yesu, ondoka mara ya nne kwa jina la Yesu, ondoka mara ya tano kwa jina la Yesu, ondoka mara ya sita kwa jina la Yesu, ondoka mara ya saba kwa jina la Yesu. Achilia fire, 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 fire. Haya, muulizeni nani? Muulizeni nani? Wewe ni nani?
Ni nani?
Kunywa damu ya Yesu Kristo. Wewe nani? Sema. Kwa hiyo natangaza moto kwa kichwa. Fire kwa kichwa. Fire kwa kichwa yako. Fire kwa kichwa. Fire kwa tumbo. Fire kwa shingo. Fire kwa mdomo. Fire kwa kichwa. Kwa jina la Yesu.
Haya, kunywa damu Yesu, sema wewe ni nani? Muulize yeye ni nani? Wako wangapi? Wako wangapi? Muko wangapi? Mumetuma kuchunguza hii kanisa au ifaulu? Tunashika network yenu. Mara ya kwanza tunaikamata, mara ya pili tunaikamata, mara ya tatu tunaikamata, mara ya nne tunaikamata, mara ya tano tunaikamata, mara ya sita tunaikamata, mara ya saba tunaikamata, naipomoa, naikata kwa jina la Yesu, naitwanga, twanga, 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 twanga. Haya wapendwa, ingia katika ulimwengu wa kiroho, anza kuikatakata, anza kukata, anza kukata wachawi, anza kuwakata, anza kuwakata, anza kuwafyeka, fyeka wachawi, fyeka, fyeka, fyeka wachawi, wafyeke, fyeka, fyeka,
Tunawafyeka katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu.
Sema Yeremia 23:29. Neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni nyundo. Tunawapomoa, anza kuwapomoa, pomoa makazi yao, pomoa makao yao, pomoa madhabahu yao, pomoa madhabahu yao, pomoa madhabahu yao, pomoa Mungu wao, pomoa baharini. Yoshua 10:11. Tunaachilia mawe ndani ya baharini, ndani ya bahari, naachilia kule katika jina la Yesu, naachilia moto ndani ya bahari, moto pembe nne, achilia moto pembe nne, tangaza moto, moto, Tangaza Endelea kutangaza moto.
moto, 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 katika jina la Yesu. Tunatangaza moto, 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 moto katika jina la Yesu Kristo. Moto, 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 moto. Tunaitisha moto, naitisha moto, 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 moto. Wateketeze
Tangazia moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto kwa jina la Yesu. Teketea, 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 teketea,
moto kwa jina la Yesu.
Teketea, teketea, teketea mpaka we, teketea, teketea, teketea kwa jina,
teketea katika jina la Yesu.
Muko wangapi? Muko wangapi? Yesu, muko wangapi? Nani aliwatuma? Nani aliwatuma? Kwa jina la Yesu. Wafilipi 2:9, Mungu amelikirimia mno jina lenye mamlaka. Jina hilo likitajwa, kila miungu yote na nguvu za giza, za baharini, za angani, za kuzimu, za kutoka pembeni ya dunia, lazima sitii jina la Yesu, sitii jina la Yesu, sitii jina la Yesu. Tumeshika network yenu ya angani ambao mnapenda kuchunguza watu. Network yenu tunaikamata, network yenu tumeikamata, network yenu tunaikamata. Naikamata kwa jina la Yesu, naikamata kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu tunayaharibu nyota yenu, mbinu zenu tunaharibu katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza, tunaharibu kila mawasiliano yenu yote, tunayapiga na upofu kwa jina la Yesu Kristo. Kila mawasiliano yenu tumeikatakata, mawasiliano kutoka baharini, kutoka pembeni ya dunia, kutoka kusini, kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, naikata na kuyaangusha chini katika jina la Yesu. Kitabu cha Ayubu 4:9, naachilia pumzi ya Mungu iwamalize. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Unataka nini kwa huyu? Eh? Enda kimya kimya na usirudi. Enda kimya. Mara ya kwanza toka kwa jina la Yesu. Mara ya pili toka kwa jina la Yesu. Mara ya tatu toka. Mara ya nne toka kwa jina la Yesu. Mara ya tano toka kwa jina la Yesu. Mara ya sita toka kwa jina la Yesu. Mara ya saba enda. Amka.
Asiwache tu tutoe sadaka kwanza ndio watu wakule. Amen. Haya, shika sadaka yako tuiombe. Sema, e Mungu Baba,
E Mungu Baba,
nimekuja nyumbani mwako,
nimekuja nyumbani mwako,
ninaleta dhabihu yangu, naileta kwa madhabahu yako, madhabahu yako yaliyo mbinguni na yaliyo kiroho, na hii ya kawaida ambayo naleta juu yake yananipatanisha na madhabahu ya kiroho. Baba, vile nimeleta kulingana na Malaki 3 mstari wa 10, kemea magonjwa, kemea wauaji, kemea wenye kuharibu mbegu. Na Bwana, napotoa ninachiunganisha na hii madhabahu nikitangaza ya kwamba mimi nimebarikiwa. Ninapotoka nimebarikiwa, ninapoingia nimebarikiwa. Baba, napotoa dhabihu hii na sadaka yangu na fungu langu la 10 likasimamie maisha yangu kuanzia leo hii. Warumi 12, nimetoa mwili wangu kuwa dhabihu. Sasa waje tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu, watu wako wanapotoa sadaka zao, saka yao na fungu lao la 10, Bwana Mungu ukawanyeshee mvua ya baraka, ukawanyeshee mvua ya baraka, ukawanyeshee mvua ya baraka, wasikose kitu katika nyumbani mwao. Sifa na utukufu zikurudie. Wanapotoa, Bwana wapikanie. Asante, sifa na utukufu zikurudie. Tunapokula meza ya Bwana na kunywa, neema ya Bwana iwe pamoja nasi. Shukuru katika jina la Yesu, amen. Sasa tutaanzia, wache mtuene, alafu tuanzia watu wazima kwanza, alafu baadaye watoto. Watu wazima kwanza, alafu pamoja watoto.
Mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tuna kuabudu. Mfalme wafalme, mwenye enzi, tuna kuwa Mfalme wa wafalme, oh mfalme mwenye enzi, tuna kuabudu. Mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tuna kuwa mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tuna kuwa mfalme mwenye enzi yote, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tuna kuabudu.
Alafu mtulie, aje wakipeana, waamini kuna vitu ambavyo vinakusumbua. Jaribu leo. Biblia inasema mnijaribu, jaribu. Sinasema mnijaribu. Sasa amesema hivyo. Kuna mahali katika Biblia imesema mnijaribu. Hiyo ninakwanga Malaki ngapi? 3. Mnijaribu. Sasa naambia tu Mungu leo nakujaribu kwa hii meza ya Bwana hii damu ya Yesu. Leo nakujaribu. Nataka nione wiki hii ukifanya jambo. Unajua Mungu anapenda umjaribu. Sasa atafanya jambo. Nijaribu kwamba hii laana iniache.
Zimo nguvu, nguvu, nguvu za ajabu Damni mwa imo nguvu, nguvu, nguvu za ajabu msalabani
mwa Yesu.
Zimo nguvu,
Zimo nguvu, nguvu, nguvu za ajabu damni mwa Yesu. Zimo nguvu, nguvu, nguvu za ajabu msalabani mwa Yesu.
Oh, imo nguvu, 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 nguvu za ajabu damni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu za ajabu msalabani mwa Yesu.
Wote mmepata? Ili ni kuingiza kwa agano. Sema napokula hii, kama kuna chochote huwa kinanisumbua, leo kinakatika. Amen. Kama kuna kitu chochote ambayo wewe Mungu unajua mimi sijui na kimenitesa kwa muda, leo ibada hii napokula kiniache, napokunywa na kula kiniache. Kama kuna mkosi fulani ambao umekuwa ukinifuata kila mara, leo nikikula huo mkosi uende. Kama kuna balaa kila mara najikuta niko kwa balaa, napokula leo hii, leo inaniacha. Kama kuna madeni, watu wananidai madeni nami nawadai, napokula hii, Baba tuma kunguru, acha nilipie madeni, na wale wadeni wangu wakuja wanilipe, na mimi ambaye niko na deni yao, tuma kunguru nilipe deni yao. Kama kuna uchawi ambao nimepigana naye kwa muda mrefu, leo napokula hii, hiyo uchawi iniache. Amen. Umepata wote? Tumepata wote? Umepaki au umepata wote? Wangapi wamepata? Nataka nikuongoze. Aya, unashika hii kwanza. Naona mimi nimeshika yangu moja. Sema, e Mungu Baba, naingia kwa mikataba kati yangu na Yesu Kristo. Mkataba huu kati yangu na Yesu ni mkataba wa milele. Kupitia kwa damu yake ninakubaliana yeye. Yohana 6:54 umesema ya kwamba ninapokula mwili na kunywa damu ya Yesu ninao uzima. Sasa nimekubaliana wewe na nimefanya mkataba. Ninapokula leo hii, kama kuna kitu chochote ambacho hakitokani na Mungu, kinatokana na ufalme wa giza, kuanzia leo hii ninapokula kinavunjika tangu sasa katika jina la Yesu. Kinavunjika sasa katika, kama ya kukataliwa, kufurutiwa chini, kukandamizwa, kunyanyaswa, kuandamwa na maroho ya mikosi na balaa na nuksi na mauti na madeni na hali zote yenye najua yenye sijui, ninapokula siku ya leo na kunywa damu ya Yesu, zinakatika katika jina la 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 Yesu. Kama laana ya ukoo, laana ya kutoka kwa nyanya, laana kutoka kwa baba, laana kutoka kwa babu, laana kutoka kwa wachungaji waliosema sitawahi amka na waliosema sitawahi inuka, ninapokula leo hii, hiyo laana inaniachilia Kwa jina la Yesu. Na waliosema huduma hii ya Holy Victory Believers ya kwamba haitapanuka, leo hii tunapokula branches zinapatikana, branches zinapatikana katika jina la Yesu. Waliosema sitapata kazi, nakubaliana na Yesu, ninapokula vinavunjika. Ninapokunywa damu ya Yesu, nimefanya agano. Hii ni damu ya Yesu. Waebrania 13:12. Naingia kwenye maagano na damu ya Yesu. Waebrania 9:12. Damu ya Yesu ni ya thamana kuliko ya mbuzi, kuliko ya wanadamu, kuliko ya kuku. Ninapokunywa hii, hata kama walinipeleka kwa waganga wakamwaka damu, hii inaondoa sasa, inaondoa damu ya kuku, inaondoa damu ya ng'ombe, inaondoa damu ya mbuzi, inaondoa damu ya kondoo. Ninapokunywa hii ninatakasika. Yoeli 3:21. Nakubaliana hii damu, ninapokunywa inasafisha, inaondoa magonjwa ndani ya mifupa, ndani ya damu, ndani ya uzazi, ndani ya fiko, ndani ya ini, ndani ya mapafu, ndani ya macho, ndani ya mkongo, ndani ya mbavu, ndani ya makoti, ndani ya viungo. Nimefanya agano na Mungu Baba, na Mungu Mwana, na Mungu Roho. Ninapokula leo hii, Yohana 8:36, ninawekwa huru, naingia kwenye afya yangu, naingia kwenye afya yangu, naingia kuishi maisha marefu, naingia kwa kupendwa. Napokula na kunywa, nakubaliana na Yesu kuanzia siku ya leo. Wafilipi 1:21, sio mimi naishi sasa, Yesu ndiye anaishi. Wakolosai 3:3, mwili wangu umekufa na uhai wangu umefichwa ndani mwa Yesu. Vile vitu ambavyo vimenisumbua kwa muda, leo nimeingia kwenye maagano, maagano ya meza ya Bwana. Ninapokula meza ya Bwana, Zaburi 23, nimeinua meza mbele ya maadui. Ninapokula sasa, maadui wanasambaratika kwa jina la Yesu. Mara ya kwanza wanasambaratika, mara ya pili wanasambaratika, mara ya tatu wanasambaratika, mara ya nne wanasambaratika, mara ya tano wanasambaratika, mara ya sita wanasambaratika, mara saba wamesambaratika kwa jina la Yesu. Nimeandaa meza ya Bwana, ninawanyamazisha maadui wangu wote, hawatawahi simama mbele yangu. Joshua 1:3, hawatawahi simama mbele yangu. Joshua 1:5. Kuanzia leo hii, kila mahali nitakapokanyaka ninakubalika. E Mungu, kubali agano hii ya kufanikiwa. E Mungu, kubali agano hili ya huduma kupanuka. E Mungu, kubali agano hii ya kuwa na afya. E Mungu, kubali agano hii ya kuishi miaka mingi duniani. E Yesu, kubali agano hii ya kutumikia milele. Kuanzia leo hii napokula na kunywa, roho ya uchawi iliyokuwa imenishika kwa miaka leo inaniachilia kwa jina la Yesu. Roho ya uchawi, roho ya uchawi, mwanadamu ulio hai ambao uko ndani ya mwili wangu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka ndani ya kifua, toka ndani ya mkongo, toka ndani ya kichwa, toka kwa mikono, toka kwa tumbo, kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Ewe mwanadamu ambao kinyume changu, leo nakushinda kwa kula meza ya Bwana. Toka kwa miguu, toka kwa makoti, kwa jina la Yesu. Toka kwa tumbo, kwa jina la Yesu. Toka kwa kifua, kwa jina la Yesu. Toka kwa macho, kwa jina la Yesu. Toka kwa mkono, kwa jina la Yesu. Ondoka. Wewe uliambiwa kwamba utatoka, leo unatoka. Leo unatoka kwa kula damu, kwa kula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu. Leo nakushinda. Ufunuo Yohana 12:11, nimekushinda kwa damu ya Yesu. Sema Isaya 54 17, hakuna silaha yoyote itakayoundwa kinyume changu kuanzia leo hii haitafaulu kwa jina la Yesu. Yakobo 4 mstari wa 7, kuanzia leo hii nimemtii Mungu, nimempinga shetani. Kuanzia leo hii adui hautasimama mbele yangu tangu leo na milele, sawa sawa na Warumi 16 mstari wa 20. Na Mungu wa amani, na Mungu wa amani amemseta shetani chini ya miguu yangu upesi. Kila matatizo kuanzia leo hii napokula na kunywa yamesetwa chini ya miguu yangu. Kila matatizo, kila nuksi, kila ajali, presha iko chini ya miguu yako, presha iko chini ya miguu yako, laana iko chini ya miguu yako, shetani na mapepo yake na wachawi wake na waganga wake na majini yake, kuanzia siku ya leo wamewekwa wekwa wekwa chini ya miguu yako, unawakanyaka. Luka 10:19, ninakanyaka nyoka na nge. Sema Luka 10:19, ninakanyaka nyoka na nge. Napokula nakanyaka nyoka na nge, napokula nakanyaka nyoka na nge, napokula nakanyaka nyoka na nge, napokula nakanyaka nyoka na nge. Haya, kula sasa, haya, kula sasa, kwa jina la Yesu kula. Magonjwa yasiyoeleweka yanawekwa chini ya miguu yangu. Magonjwa yenye eleweki yanawekwa chini ya miguu yangu. Roho ya ajali iliyotumwa, roho ya ajali iliyotumwa leo inawekwa chini ya miguu yangu. Roho ya ajali, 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 nisikize. Zaburi 34 mstari wa 20. Yesu hakuvunjika mguu, Yesu hakuvunjika mguu. Roho ya ajali, roho ya ajali, roho ya ajali, nisikie. Ondoka, ondoka watu wangu, ondoka watoto wangu, ondoka watoto wangu, ondoka roho ya ajali, ondoka, rudi mahali ulitoka kwa jina la Yesu. Roho ya ajali imewekwa chini ya miguu yangu. Roho ya uchambasi na wizi imewekwa chini ya miguu yangu. Magonjwa na laana, mauti, Zaburi 91:13. Na kanyaka simba na manyoka, na kanyaka masimba na manyoka. Kila kitu kilichokuwa kimekushinda leo umeshinda kwa jina la Yesu. Kila kitu ambacho kilikuwa kikushinda leo umeshinda kwa jina la Yesu. Tangu leo na milele umeshinda.
Vile vitu ambavyo umepigana navyo kwa muda, vile vitu ambavyo umepigana kwa muda, umevishinda kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Sema Warumi 8:37. Mimi ni zaidi ya mshindi. Sema mimi ni zaidi ya mshindi.
Mimi ni zaidi ya mshindi.
Nimeshinda.
Nimeshinda.
Kuanzia siku ya leo.
Kuanzia siku.
Natangaza mimi ni zaidi ya mshindi.
Mimi ni zaidi ya mshindi.
Warumi 8:37.
8:37.
Wewe ni zaidi ya mshindi.
Zaidi ya mshindi.
Isaya 54:17. Kuanzia na kuendelea na milele. Hakuna silaha yoyote itakayoundwa kinyume chako haitafaulu. Na kila ulimi unayekuhukumu wewe, unahukumu huo ulimi. Anza kuhukumu ya ulimi, hukumu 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 ya ulimi kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote utakapokwenda wewe ni mshindi.
Amen.
Mahali popote utakapokwenda saluti zinakupikia. Saluti zinaanguka mbele yako. Mahali popote utakapoingia, ingia kwa baraka zako na kuweka wakifu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wiki iwe wiki la amani, wiki la ushindi, wiki la baraka. Uingia kwa baraka zako, wewe ni mshindi. Kila mahali unapenda wewe ni mshindi. Hautashindwa tena kuanzia siku ya leo. Kuanzia leo hautashindwa, wewe ndio unashinda. Mahali popote unashinda. Iwe mbio unashinda, iwe mtihani unashinda, iwe kila kitu, iwe nini unashinda. So ubarikiwe mtu wa Mungu. Simbarikiwe. Barikiwe.
Haleluya. Tusimame kidogo. Simame kidogo.